Ni hapa alipowasili Kenya Rais wa taifa la Finland Alexander Stubb katika ziara ya kitaifa ya siku tatu, ambapo alipokelewa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Kisha Rais Ruto akapanda jukwaa na kuwahutubia wanahabari. Katika hotuba yake, Rais William Ruto alitamka kauli iliyozua hisia mseto kwa wananchi pale aliposema kuwa watu wote waliopotea kwa njia za utekaji nyara sasa wameachiliwa huru na wamejumuika na familia zao.
I undertook to the country that being a democracy, and robustly so, that Kenyans must not, as has happened in the past, where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, that that will not happen under my administration. And all the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again, and that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation.
Ni siku moja tu baadaye ambapo shirika la Amnesty International Kenya limejitokeza na kupinga vikali kauli hiyo ya Rais William Ruto ya kuwa wote waliotekwa nyara wamerudi makwao. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Irungu Houghton, ni kwamba kati ya watu 89 walioripotiwa kupotea kati ya mwezi Mei na Disemba mwaka uliopita, watu 20 bado hawajulikani walipo kufikia sasa.
Yesterday I heard President Ruto speak about the abductions. He declared that all the people who had been abducted have been returned home, and that there would be no repetition, no recurrence of abductions as a way of intimidating opposition, or at least even more generally policing. As Amnesty International, we have documented with other organizations at least 89 for enforced disappearances. Roughly about 20 of those cases are still open, in the sense that we do not know, their parents do not know, their families have no idea where these young people have gone to.
Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV, mimi ni Abdurrahman Thoya.